Naanza kwa kusoma yafuatayo. Kuna namna Yanga wameongeza kasi yao wakiwa na mpira, ufanisi, kurudi kukaba na usahihi wa pasi zao. Niliamini Kaizer ni wabovu, ila mechi zao zote wanacheza mpira mzuri sana tu. Azam tiki, Simba tiki, Asas tiki, na pia dhidi ya KMC tiki. Hawa wasichukuliwe poa, they mean business. Yule afizi akiingia kwenye mfumo wanaweza kuwa huko mbele, tutaendelea baadaye. Ni maneno ambayo nimeyanukuu kwa siku kadhaa zilizopita, inaweza kuwa juma zima limepita, yalikuwa kwenye WhatsApp status ya mwanangu sana, tangazaji la kandanda Nazareth UPETE. Na hii ni baada ya mchezo baina ya wananchi Young Africans kucheza mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara dhidi ya KMC. Baada ya hapo Young Africans wamekuja kucheza tena michezo miwili. Wamecheza mchezo wa marejeano dhidi ya Asasi na jana wakicheza dhidi ya JKT Tanzania. Leo niko naye hapa Nazareth UPETE, tuzungumze naye. Kubwa ni kuitazama Young Africans hii, lakini pia kutazama zaidi namna ligi ilivyoanza na hapa ilipo, kila timu ikiwa tayari imekwisha kucheza michezo miwili. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jackie Kivoice na kualika kuzungumza na Nazareth UPETE, tangazaji la kandanda kutoka shirika la utangazaji Tanzania TBC. Vipi shehe?
Da, leo umeni surprise sana. Yaani sikuwahi kufikiria kama ile status inaweza ikachukuliwa serious kwa kiwango hicho.
Kwa nini? Wewe ni mtangazaji na bila shaka unajua, yani interview inaandaliwa kichwani.
Sijui, yes, sasa sijui kwa nini ulichukua maneno hayo, kwa sababu ilikuwa of course unajua status na disappear baada ya dakika, baada ya saa 24.
Saa 24.
So sikuwahi, yaani, kwanza umenichanganya.
Mimi nilivyoisoma tu nikaona sisi ni binadamu, sisi ni people.
Sisi ni
Tutakutana, tutajua namna ya kufanya.
yeah.
So far ilikuwa mawazo mazuri, lakini nini ambacho ulikitazama kwa Young Africans baada ya mchezo ule?
Nafikiri ilikuja baada ya mechi ya KMC. Unajua bahati mbaya mimi huwa natazama zaidi kwenye, mimi mara nyingi napenda kujiweka positive hata kwenye kitu ambacho watu wanaamini ni negative.
Sasa
Ndio maana huwezi ukakuta labda mimi nazungumzia waamuzi ama vitu vya aina, yaani mpaka unakuja mimi ukute nimeandika. Mara nyingi najipa tu muda wa kufanya nani research yangu ndogo, naweza siwe kubwa sana, lakini najipa muda wa kufanya hivyo. Kwa hiyo baada ya mechi ile kuisha, maoni ya watu wengi ilikuwa ni KMC ni wabovu, lakini mimi nilitazama tofauti. Unaweza ukawa mbovu lakini umetoka kucheza na nani, ama namna ubovu wako ulikuwa kwenye maeneo gani, na opponent wako kwenye huo ubora alidisplay kitu gani, kwa sababu mpaka mechi na KMC ni eneo la ushambuliaji tu la Young Africans ambalo lilikuwa linaonekana halijatulia. Wameshinda 5 lakini wamekosa nafasi nyingi, lakini wamekuja na improvement kutoka kushinda goli 2-0 dhidi ya ASAS Djibouti. Na nikasema siku ile nilikuwa nawaza tu kwamba inawezekana watu wengi wanasema ni wabovu, lakini mbona wamecheza vizuri dhidi ya Simba? Watu wakasema Yanga tu ndo wamekosa nafasi. Kwa nini wamecheza vizuri dhidi ya Azam? Wamekuja kushinda jioni sana, lakini watu wanasema wamekosa nafasi nyingi. Wamecheza hivyo dhidi ya Kaizer Chiefs, watu wakamlaumu Kennedy Musonda. Probably inawezekana kuna kitu cha ziada ambacho watu wengi hatutaki tu kizungumza, ama tumechagua iwe hivyo. So kilichosalia ilikuwa ni kutazama tu consistency kutoka pale, mwendelezo utakuwaje. Lakini kinachoonekana sasa hivi, hata kama usipokiri hadharani, kuna namna unaanza kusema hao jamaa wana timu. Hawa wana timu. Yaani unaweza usiseme hadharani mbele za watu kwa sababu zako, lakini
au ndio ile kama ile Ahmed Ally alivyosemaga, ukikaa hivi mbele za watu unasema ubingwa tunautaka, lakini ukikaa chumbani wenyewe unasema kazi ngumu.
ukikaa chumbani mwenyewe unaona kabisa pagumu. Lakini kwa Young Africans wana timu nzuri, wana mseto mzuri. Unajua timu ni muunganiko wa wachezaji wenye vipaji vikubwa na vipaji vidogo ama vya kawaida. Sasa ukiwa nao wote inakuwa ndio timu imekamilika, lakini ukiwa nao wa kundi moja hauwezi ukafanikiwa. PSG walikuwa na vipaji vikubwa sana pale mbele. Argentina kati ya World Cup ya 2010, 14, 18 walikuwa wamekamilika sana kule mbele, lakini huku nyuma kweupe. Kwa hiyo walikuwa na vipaji vikubwa ambavyo havina muunganiko na vipaji vya kawaida. So kuna wakati ambao unahitaji uwe kama Argentina ya 2022. Nahuel Molina hakuna ambaye alikuwa anamtarajia. Watu wachache ambao wangeweza kumzungumza Enzo Fernandez, mtu anayecheza Benfica, tena ndio kwanza kaingia na miezi 6.
Alexis Mac Allister anacheza Brighton. Jina kubwa ilikuwa Messi, Angel Di Maria, lakini nje na hapo nothing. Kwa hiyo muunganiko mzuri kwenye timu ni ule ambao una wachezaji wengi ambao wana mchanganyiko wa vipaji. Naamini Young Africans kwa hilo ndio ambalo lilinishawishi mimi kuona wana timu.
Ujenzi huu wa Young Africans msingi wake mkubwa unadhani umeanzia wapi?
Anayesajili mtu anayewasajilia Yanga nafikiri huyo
Jasusi engineer.
yaani mtu anayesajili pale Yanga Afrika nafikiri ndio mtu ambaye anapaswa kutazama zaidi. Si kila transfer itakubali, si kila transfer, lakini naheshimu sana mtu mwenye uthubutu wa kukaa kimya anapopigwa mawe. Yaani wakati watu wanampopoa mawe kwamba huyu anaondoka, huyu na nini, huyu na nini, sidhani kama kwa miaka hivi karibuni Yanga walishawahi kuwa na dirisha gumu la usajili kuliko msimu uliopita. Kwa mashabiki sidhani. Na hiyo ni kawaida tu. Yaani kwenye maisha ya kawaida ukianza kufanikiwa ndivyo unavyokaribisha watu wengine wanaokutazama namna ya kukuharibia. Na ashakum si matusi, lakini ni kama mwanamke ambaye umestruggle kumpata akakubalia kwenye katikati ya ushindani mkubwa, lakini ukawa unakosa baadhi ya vitu, ukang'ang'ania kumposti kila siku, wewe ndo unayehatarisha. Yaani the way unavyofanikiwa unazidi kujianika. Kwa hiyo the way unavyomposti watu wanazidi kumuona. Yes. Na pengine kuna mtu ambaye atakuja kuzidikete pale ambapo ndo weakness yako. Inaweza ikawa kiuchumi, inaweza ikawa ni maeneo mengine. Kwa hiyo Yanga Afrika, mtu ambaye amekuwa starter point nzuri kwao, nafikiri ni mtu anayefanya usajili. Ameshafahamu. Mimi mpaka kesho, yani mpaka kesho ukiniuliza usajili gani pale Simba ni bora zaidi, nitakwambia ukiachana na Luamba Ngoma ambaye tunamfahamu daraja lake pamoja na Chefo Ndo, lakini ni Kramo Aubin. Hajacheza na watu watanistaajabu, lakini kwa sababu hawajamuona. Lakini to me naamini hivyo. Mchezaji ambaye anatoka ASEC akishindwa, jua alipoenda kuna quality kubwa sana, lakini wanalelewa kwenye misingi mizuri sana. Bahati nzuri kwa Kramo ametoka ASEC ya vijana, akapewa nafasi ya kwenda kutafuta maisha, akarudi tena ASEC. Kwa hiyo ni mchezaji yoyote akitoka pale anaweza kufanikiwa. Ameenda kumchukua Pacome ambaye malezi yake ameyapata kwenye klabu ya Slavia Praha ya barani Ulaya. Anaye tayari Atula Kwasi yao, muhitimu wa academy ile ile ya ASEC Mimosas. Tayari pia walikuwa na Stephane Aziz Ki. What else? Ni kuweza kutengeneza tu muunganiko wao, na tayari kuna namna Stephane Aziz Ki na Atula yao vimeshaanza kuivana. Kwa hiyo nafikiri mtu anayefanya usajili anafanya very target one, kwa sababu pengine ungetarajia Yanga waende compete kwenye timu nyingi, lakini unaona wanaenda AS Maniema, wanamchukua mtu kama Max Nzengeli mpya, MVP wa msimu juzi wa 2020-21 analetwa sasa hivi. Jiulize, huyu mtu hapa katikati kwa nini hakufikiria kustruggle naye? Lakini huyu mtu tunayemzungumza Max alikuwa na injury, si ndio? Amekaa nje kwa muda mrefu, lakini yeye kaenda akamchukua akamwamini hivyo hivyo. So definitely lazima umpongeze anayefanya.
Kwa namna ambavyo licha ya usajili, lakini namna gani ambavyo tunaweza kuizungumza nafasi ya mwalimu Gamondi, kwa sababu ndiye mwalimu ambaye ameingia kwenye Young Africans ikiwa na presha kubwa kutokana na mafanikio ambayo ameyapata kutoka kwa mwalimu aliyepita, kwa maana ya mwalimu Nabi, lakini amekuja ni kama Yanga imekuwa tofauti kabisa na vile ambavyo ilikuwa inacheza chini ya mwalimu Nabi. Nafasi yake iko namna gani kwenye kikosi chake?
Duniani unavyo interpret mafanikio, ukishafika kwenye level ambayo unaamini umefanikiwa, kinachofuata ni crisis. Kinachofuata ni kuanguka ama kuporomoka. Wengi walitarajia baada ya Yanga kufika fainali ya kombe la shirikisho lazima wangerudi wakiwa chini, na ni expectation ya kawaida kwenye mpira wa miguu, kwa sababu Yanga hajawahi kufika hatua hiyo tangu 1935. So amefika for the first time, alafu ikawa inaonekana kwamba anaweza akaja akafanya, lakini kilichokuja ikawa ni picha tofauti, kwa sababu Mwalimu Gamondi yeye ameanza kuitengeneza timu yake ambayo haitofautiani sana na ya Nabi, lakini kuna vitu tofauti. Nabi style yake ya kucheza ilikuwa ni timu inaweza kapiga pasi nyingi kwenye mechi ambayo inahitaji kucheza hivyo.
Timu inaweza kaamua tu siku hiyo izuie, alafu ikupiga counter watakufunga pia.
Sasa
Lakini huyu ameamua kuipeleka timu yote mbele. Yaani kwa mtu yoyote aliyopo kwenye timu anapaswa kushambulia.
aende.
Sasa hivi unamwona Dickson Job anavuka mstari mpaka mita 10 kutoka mstari wa katikati anaenda kuingia, Mwamnyeto the same.
Sasa
Tena wakiwa hawana, wamemwacha Aucho peke yake nyuma. Yaani mtu ambaye sasa hivi anafanya shughuli zote pale Young Africans ni Khalid Aucho, kwa sababu yeye hakimbii maeneo mengi, ila kazi yake ni kufanya watchdog, kuwa kama mtu ambaye anatazama mabaki ya kile ambacho wenzio wanakifanya. Kwa hiyo Mwalimu Gamondi ameongeza sharpness ya timu, timu inafunguka haraka, inaachia mpira haraka, inakimbia na muda wote inaweza kufunga. Lakini pia ametawanya magoli, ameyapeleka magoli kwenye maeneo ambayo ni maeneo tofauti tofauti. Yeye alishagundua safu yake ya ushambuliaji haina Mayele wala haina mtu ambaye ni typical, unaweza kusema ni target man.
maana haina garantia kwamba itakuzalishia magoli.
Yes, yani yule striker tunayemweka pale juu atakupa magoli matatu kwenye nafasi tano labda. So kinachofuata ni kuwafanya wengine pia wanaocheza karibu na goli wafunge. Namna nzuri ya kucreate hiyo ni kuwapa overload wapinzani unaocheza nao. Chezesha namba 8 wawili, Aucho pamoja na Mudathiri kama viungo wa chini. Chezesha namba 10 wawili, Max pamoja na Stephane Aziz Ki ama Pacome Zouzoua kwenye eneo la juu.
Sasa
Watacheza katikati ya mstari wa kiungo na safu ya ulinzi ya timu pinzani. Kwa hiyo mipira mingi inayoanguka wao ndio watakuwa wa kwanza kuiwin. That is a great attitude. Ni mwanzo mzuri, kilichosalia ni consistency.
inavutia namna ambavyo wanahitaji kile ambacho walikipata kwa msimu uliopita. Ishara hii inavuta yale waliyopata msimu uliopita.
Tactical. Wanaweza sifikia level ile, lakini improvement inaonekana. Unajua mimi si muumini wa namba, mimi binafsi si muumini wa wale wanaosema mpira takwimu. Ukichukua takwimu za Yanga Afrika msimu uliopita zinaogofya, hasa kwa maana ya kimatokeo.
Sasa
Lakini mimi natazama wanacho display. Siangalii Yanga kushinda 5. Naangalia wanachokicheza kinaweza kawa kinaashiria nini siku zijazo. Kama wanaweza kacheza comfortably, wanafunga goli 5, bado wanakukosa. Wanafunga wanavyotaka wao kwenye style yoyote kutokea eneo lolote uwanjani. Wanafunga kutoka pembeni, katikati na wakati mwingine kupiga mbali. Ndio timu unayohitaji mara nyingi. Unahitaji timu ambayo ina varieties ndani ya kiwanja. Inaweza kufanya hii, ukaona imeshindikana, basi unategemea kwamba tukipiga mpira pale kuna mmoja anaweza kapiga shoot na vitu vingine kama hivyo.
ndio kwanza ligi imeanza, michezo miwili kwa kila timu. Bado kuna matabaka kama tulivyozoea au tuendelee kusubiri kuona namna gani ambavyo ligi itaendelea kusogea?
Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba tuna timu nyingi zinazogombea ubingwa. Nitakuwa mtu wa mwisho. Yaani hata wakisema kwamba Tanzania nzima inapita hivi tupo milioni 61 na laki 9, mimi nitakuwa yule wa mwisho kwenye ile mwisho kabisa. Watangulie zinawania ubingwa, nitakuwa mtu wa mwisho.
Hizi zote 16 kuna kama 5 hivi zinazowania ubingwa au 6.
Ubingwa unawaniwa na Simba na Yanga. Mimi kwa maoni yangu
Yaani wanalambalamba pia hujawaweka.
mie, nawaona Simba na Yanga ndo wanao compete kwenye ubingwa. Basi
Kwa nini?
quality walizonazo vikosini, mabenchi yao ya ufundi, aina ya uongozi waliokuwa nao, namna wachezaji wanavyoishi, timu opponents zinavyocheza. Yaani kama Yanga anaweza kampiga JKT 5, JKT katoka kumfunga Namungo. Yanga anamfunga KMC 5, KMC katoka kumsumbua Namungo kaipata sare kwa tabu. Tuna timu ngapi za level ya JKT na KMC? Kwenye timu 16 tuna timu 12 ambazo zina uwezo sawa ya JKT na KMC. Kilichosalia ni wao tu kuweza kujua namna gani watakavyozicheza mechi za uwanja wa nyumbani. Tuna viwanja vingapi ambavyo Yanga anaweza si display vizuri? Ukichukua hizi timu ambazo zinacheza uwanja wa Mkapa ama Chamazi zinazosalia za mikoani, Kagera tayari kuna uwanja ambao Yanga anaweza ka display. Majaliwa kuna uwanja ambao Yanga anaweza kacheza. Dodoma sio mbaya wa kiwango hicho.
Highland Estate.
Highland Estate unachezeka. Ukija Mkwakwani kunachezeka. Ni nani ambaye atawazuia Yanga na Simba wasipate alama kwenye hivyo viwanja? Peke yake ndio huyo ambaye anaweza kafanya Yanga na Simba wasiwe mabingwa mmoja wao, lakini Yanga ama Simba ndio watakuwa mabingwa.